Nimeona Baba Levo na Harmonize. Harmonize kaandika vitu vingi sana. Ndio maana nasema Harmonize anamjua sana Diamond. Ameandika hivi, hizi ni tuhuma. Hizi nyingine ni tuhuma nzito ambayo wewe binafsi hakusaidii chochote zaidi ya kupiga naye picha. Huyu ni Harmonize anamwambia Baba Levo ambaye ni mbunge, baada ya Baba Levo kusema huyu ni baba yetu, si ndio? Kwanza akaanza kwa kusema ukiwa unaandika makala yako kuhusu mimi, start with name of God. Ukishindwa usimtaje mtu yoyote, no one made me. Levo kataja maneno yako marefu, unaweza ukapigika na ubunge huo huo. Ukiniona kaa mita 100, maana mkinyamaziwa mnajisahau sana. Hii ni kuonyesha mshikaji yuko serious. Then akaandika wewe binafsi hakusaidii chochote zaidi ya kupiga naye picha. Umekuwa ukilalamika kila tukikutana kasino, ndio kauli yako ya kuomba hela, ndugu mbunge. Akacheka. Anyways, ipo siku utasema nani alikusaidia pesa zote za kufanyia kampeni. Akishamkaza oh, kataja jina kama anawaka ndugu zake, sembuse wewe na aliyemlipia kina Vieta kuja kwenye mkutano wako utamsema, na ulivyo mwepesi kupindua mada hutovumilia kabisa kama anavyo ndugu zake, sembuse wewe. This guy is sick of misifa. Heptokeni hapa simjui kwanza. Let's talk about Angela. Ulikuwa mstari wa mbele kusema simtibu, mmempeleka hospitali, anaendeleaje? Nyimbo na Zuchu vipi? Same story. Ibra mbona hamsaidii kupromote ngoma zake, ila Wandheria mliwaleta, lengo lenu ilikuwa kushughulika na kupita madogo, wawe na yeyote anayesapoti nini nini. Promise you, kama nilishindwa kufa kipindi mlisambaza mkonga, sikuteteleka wala sikula kilichobaki mnaleta drama tu. God is not, God is Konde Gang number one supporters. Wala mimi issue moja tu kwa Baba Levo. Brother, wewe sasa hivi ni mbunge. Wewe unatumikia wananchi. Mimi nashauri tu, just achana na hawa madogo. Hawana heshima hawa watoto, watakuumbua, watakudhalilisha. Hii ni aibu. Mbunge, wananchi wanaona mbunge wao anatukanwa hivi, aibu. Ili kuwapa heshima wana Kigoma na kulipa heshima jina lako, just stick, tulia tu, wache wao wenyewe, walijuana wenyewe, walisaidiana kitambo, wanajuana wenyewe. Stick na mambo ya ubunge my brother. Hivi vitu vingine ni kudhalilishana tu. Angalia anavyoandika hivi, anavyoandika hivi ni nini eh? Hii ni udhalilishaji, kumdhalilisha pia mkeo.